Okay, mtazamaji karibu sana, hii ni Mnyaturu TV. Basi kama ni mara yako ya kwanza usisahau hapo kusubscribe. Leo studio tupo na msanii wa Bongo Movie ambaye anatikisa sana. Tutafahamu safari yake ya uigizaji imeanzia wapi na maswali kebe kebe tutayapata hapa. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Ndio. Kwa majina naitwa nani, watazamaji waweze kufahamu?
Kwa majina yangu naitwa Jovina Fidelis. Jina langu la usanii naitwa Lina.
Lina.
Usahau kitu chochote. Dereva naye huyu anazingua sana, anajua kabisa muda ndio huu, sijui kazi zangu nazozifanya madereva wengine. Yaani niende pale mbele kidogo. Ah, kwani ajui kazi zangu bana, mpaka nipate barabarani huko? Ah, dereva huyu hapana.
Mbona kama yule mdada mwigizaji yule? Mbona kuna kule kijijini? Ndio yule yule. Dada. Dada. Ah, ndo mwenyewe. Wewe si yule Lina? Nako daga katika TV. Yaani kiku ndio wewe. Wewe si Lina?
Sema shida yako.
Dada, yaani kwanza nashukuru sana kukuona wewe leo, sababu nilikuwa naomba Mungu sana hata nyewe kijijini, kwanza tafsiria zako zote, yani mimi nilikuwa nazipenda sana movie zako, yani dada mcheshi, yani mimi hapa nilikuwa nakufuatilia sana katika ile movie Kwetu Salamu, ucheza na ule msikaji anaitwa nani, mfupi mfupi yule alikuwa anaitwa nani, yani mimi hapa nimetoka, lakini kwa dada yake, yani mimi ni wa kwanza kabisa, yani ni wa kwanza kabisa kufuatilia katika familia yako dada yake.
Asante.
Lakini kingine dada yake, mimi sitaki niende mbali sana. Kikweli mimi hapa nimekuwa mshabiki wako, lakini kizaidi bora tu sababu nilikuwa naomba Mungu kukutana na wewe, na kweli leo alhamdulillah nimekutana na Lina. Nakuomba sasa unielewe, mimi kwa kweli nilikuwa nakupenda, naomba unielewe Lina.
Huyu dereva yani sababu ni yeye. Anajua kabisa muda wangu ndio huu. Hapa anaweza kufuatafuata ovyo ovyo, mshaye mfuatafuata na machizi. Anajua kabisa mimi sawa hali ya juu, sitakiwi kufuatafuata na mtu yeyote. Sasa dereva leo atanikoma.
Dada Lina, mimi naomba tu sana unielewe. Kiukweli mimi tokea mwanzo ndio kupenda, na mimi nilikuwa naomba Mungu sana nikutana na wewe. Kiukweli moyo wangu umefika kwako. Naomba unielewe dada.
Naomba unisikilize. Sitaki unifuatefuate.
Lina. Lina. Lakini sikate tamaa, lazima nimpate. Wajili, yani mimi ninapompenda, yani tokea alivyoanza kucheza katika filamu zake zote, yani kiukweli nimemuelewa sana. Sio kukata tamaa, mimi nitafuatilia hadi mimi anikubali. Nampenda sana. Nakupenda hata kama ndiyo jificha, lakini mimi bado nakupenda. Nakupenda Lina. Nahitaji nione wewe.
Sister, bora hata nimekukuta ase. Yaani maana nilikuwa nakutafuta kinyama. Yaani sasa yote kwa yote, naomba unisamee mama la mama. Unaelewa eh? Eh. Yaani ile siku nilijutia kukukaba kinoma. Naomba unisamee lakini usikasirike. Yaani maisha katika kutafuta. Tafuta nimefanya vile chali yangu. Kwa naomba unisamee, pokea hapa hapa maua. Niteseka sana nilipokukaba sasa chali yangu. Ah, sikulala siku wote kama mama. Sikufichi, ndio maana nimekuletea maua, nisamee mama.
Sikiliza nikwambie wewe kijana. Naomba usikilize kwa umakini. Ile siku nilikuacha tu. Sio kama nilishindwa kukufuatilia na nikakuharibia maisha yako. Naomba unisikilize. Mimi sio level yako. Kwanza, marufuku kunifuata nyuma nyuma. Utakaponiona kulia pita kushoto. Usije ukanifatafata.
Naomba nikwambie kitu kimoja, huo ukibaka haukusaidii kitu chochote. Tafuta kazi ya kufanya. Huo ukibaka haukusaidii kitu chochote. Alafu sikiliza nikwambie, mimi usije ukanichukulia kama hao makibaka wenzio. Mimi ni mtu mwenye sifa zangu, mimi ni mtu mwenye yani naheshimika na kila mtu, si unanielewa wewe? Nitakufanya kitu kibaya wewe, pumbavu mmoja wewe.
Kumbe mapenzi ndio hivi baba. Bora niwe single miaka yote ya hali yangu. Siwezi kukuficha. Kama mapenzi ndio hivi, bora niwe single miaka yote yani. Kuona nimerudia tena kwenda kuomba msamaha chali yangu. Poa. Hiyo siku atakuwa ameniloga.
Chuga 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 ma. Wewe Chuga mwanangu vipi?
Unakuaje mkali?
Yaani bora mwana nimekukuta hapa. Nikihitaji pikipiki unipeleke magengeni pale nikachukua maziwa pale. Unajua tuna masala mtaani.
Chali yangu yenyewe hata leo sina muda hata ya kwenda huko chali yangu.
Yaani hauna budi kivipi?
Siwezi kukuficha yani. Sina muda hata wa kwenda huko mwanangu.
Chuga! Hey. Chuga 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 baba. Chuga baba, chuga baba. Hivi karanga baba, unamkambia nani? Chuga.
Hizo karanga unaweza kula tu mwanangu hata hizo karanga mimi siwezi kula.
Una uhakika Chuga baba? Wewe namna kweli hivi? Wewe karanga bunde si kilo mbili.
Unaweza kuchukua zote hizo. Wewe chukua zote tu kale kwako. Una familia mjomba.
Chuga. Yaani kitu gani tena kimekusibu tena? Unaniambia ni hauna budi kabisa ya kunipeleka magengeni.
Unakumbuka kuna siku moja nilikuhadithia kuna mchumba mmoja hivi?
Yeah.
Poa. Akamwambia nichanganye mwanangu. Ile mtoto Lina leo kuhadithia nilimkaba kipindi bado hajatoboa. Ila sasa hivi kashakuwa star.
Lina. Unajua mimi huyu ni star. Yaani umekosea sana. Yaani bora ungemwomba msamahani kabla bado hajatokea katika maisha haya. Yaani ungemwomba samahani kabla bado hajatoboa. Yule sasa hivi sio level yako ndugu.
Nilikuwa
Tafuta level yako ingine. Yule sio level yako tena. Yule tayari ashakuwa star. Hebu kwanza nipeleke sehemu nyingine nakokwenda kwanza. Hapo ngituongea baadaye.
Nafikiria hata mwenye baskeli yake huyu hata aje hata sijui inakuwaje. Sasa hivi ndio wenyewe unaenda nimeshatengeneza baskeli hapa. Sasa hata iko wapi mwenyewe? Muda natengeneza hapa mwenyewe na njaa hapa. Hata kula sijakula, maisha yenyewe tunajua na sasa hivi haya bila kupata hata chochote, watoto wana njaa. Maisha sasa hivi bwana. Vipi?
Kwanza safi kwema.
Ah, kwema tu. Niambie mambo ni vipi?
Safi, nimekuwa na muda mwingi.
Ndio.
Vipi shida ndo uzee?
Yaani tatizo inakuja, tatizo kubwa ni kwamba ni maisha. Sababu huyu mwenye baskeli ameleta toka muda mrefu. Lakini mimi nimetengeneza baskeli nishamaliza hapa, nikisema kwamba ni kweli nimefika muda mrefu kanikuta naongea peke yangu. Lakini kama unavyoona hii mimi natengeneza baskeli hapa. Lakini nilipokuwa naitengeneza hii baskeli nilikuwa natarajia kwamba nitakavyotengeneza basi atakapofika basi nipate chochote, kwa sababu mazingira niliyoyaacha nyumbani sio mazuri. Kama unavyofahamu tena familia, wajukuu.
Oh. Baba, ukiona kitu chochote kinatokea, basi mipango ya Allah.
Ni kweli.
Yeye ndo anapanga na ndiye anayepangua yeye.
Kweli.
Hivyo pengine hata mimi nikawa nimekuja na baraka.
Kweli. Ni kweli. Sababu wanasema riziki ya mtu ni mtu anapofika inakaa miguuni mwa mtu. Kweli.
Kweli Faza, tangia nimefika Dar es Salaam sijawahi kuona baba mwenye busara kama wewe.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Nimejikuta natamani hata ingekuwa baba yangu.
Ni kweli.
Maana baba yangu huko kijijini alidili na dini sana, hakujali familia.
Sawa.
Watu tumesambaratika.
Kweli.
Hivyo blaza yangu Kidude mpaka leo, kama nilivyokupa ile story, mpaka leo sijawahi.
Kweli.
Lakini
Ndio.
Hebu kwanza tusandikie mate kwanza, maana umelalamika sana mzee wangu.
Kweli tunajua tena.
Hata chochote basi na wewe nikuachie Ili wajukuu basi wakasurvey kidogo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Wajukuu na kidogo watapata chochote kitu, watapata hata na viunga kidogo na ada kidogo basi.
Sasa kuna binti mmoja superstar mjini hapa, sio mjini tu, hata kijijini kote nilikuwa nikiona.